Wewe ndo shehe ufungisha ndoa kama mwana Diamond bwana wewe.
Mimi ndo shie wewe.
Yaani kama mwana Diamond.
Wewe mwenyewe ukatoa pongezi kabisa. Ah,
Tangu bwana wewe zile propaganda za kisiasa zile bwana wewe nao.
ni ya uongo.
Ya siasa hakuna kitu kama hivyo, ndoa iko wapi? Wewe una ndoa hapa. Wewe Diamond hawezi, Diamond hawezi kama vile ana makundi kizuki. Sisi kwa nchi sawa nchi. Kama muone Diamond.
Hapana, yeye ameshaoa bwana.
Kama nani kama nani ndio na
He, nikamwoa mke wake.
umemwona nani pale? Ndio shughuli nao.
Wewe tena wewe ndio usiongee. Juzi si nimekuona huko kwenye birthday huko mnalishana keki, unacheka cheka, unamparapara shemeji yako.
Sasa ni mimi sipatei kwa Diamond ndio kama yeye ndio wake kumfuata.
Si nimeona Nasibu Msafiri.
Mbona ujakula karudi hapa kanaambia nicheki. Kule Bahari Beach.
Eh, siku hizi anakaa Bahari Beach.
Anaambia nikupeleke kule, huko kule kwa Zombi kule kwake. Nikupeleke kule kule salama.
Poa.
Hebu nisikie kwanza, hebu nisikie vizuri. Haya maneno yako sawa. Sababu wewe na mwanamume wako toka mmezungumza bila kukutana. Nitakutana siku moja unakuja.
Bana, mji umeshakucha tayari na kanuni ile ile tu subscribe ili tusiweze kuachana nyuma kwenye mastori ambayo tunakuwa tunaandaa na vitu vingine kama hivyo. Idi Santos ambaye ni mdogo wa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu wa karibu sana na Diamond, na hapo nimekuwekea voice note ambayo walipigiana simu na mrembo Rita ambaye ni ex girlfriend wa Diamond, na wakazungumza vitu vingi, lakini kikubwa zaidi Idi alikuwa anamsihi Rita aweze kurudiana na Diamond kwa sababu jamaa bado anampenda na anamhitaji sana kwenye maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alijaribu kurudisha moyo nyuma ili waweze kurudiana, waweze kuenda kujenga familia ambayo inatakikana. Na kikubwa ambacho tumekisikia kwenye voice note hii ni kwamba huyu Idi ni kama amemkandia Zuchu, yani hamtaki hata, yani hata na kachumbari hamtaki, sababu amemwambia kwamba bwana si ameoa, ameoa, ameoa. Kwa hiyo kwani kaoa nini? Wewe umeona ndoa pale Diamond aoe kimya kimya, kama kaenda kununua sijui, kaenda kununua maparachichi sijui kama kununua nini sijui, kaongea ni shiti fulani. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi Zuchu na Idi Santos mpaka sasa hivi hali haiko sawa mpaka sasa hivi Zuchu na Idi Santos. Kwa hiyo mambo yanaendelea kupaparika. Lakini katika hatua nyingine, Uncle T ameingia kwenye live yake na kuweza kumchamba kinoma noma Rita kwa sababu ya hiki ambacho amekifanya cha kupo.